Poa kabisa.
Uko sawa kabisa eh?
Yeah.
Najua shughuli nzima hii ambayo unatarajia kufanya, naomba sana unijitambulishe kwa kunipatia jina lako kisha uniambie tupo wapi hapa.
Mimi naitwa James Kenywa majina. Huku ni MRGM kwa machine ya milling ya mchele na mimi ni operator katika hii machine.
Okay.
Yeah.
Kazi yako kubwa wakati unaamka asubuhi, kile ambacho unaanza nacho ni kipi?
Kwanza kabisa ni kuandika tu majina ya wenye tutakuwa nao kwa kasi. Then after that naenda kusoma stima mahali tuliachia jana, ni kujua tu ile stima yenye tumetumia kwa hiyo siku, kwa sababu unaweza fanya kazi kidogo ukuwe umetumia stima mingi, na hiyo ni unaleta hasara kwa kikanda.
Sasa tuje katika kazi ambayo tunafanya kila siku ya kusaga na kuhakikisha kwamba tunapata mchele wetu mtamu kabisa. Tunaanzia wapi shughuli?
Tunaanzia pale nyuma, tunakuja tunaweka mchele wetu hapo kwa kuna elevator number 1. Kwa hiyo ndio inaleta mchele kwa pan cleaner or pre cleaner iko pale. Kwanza hiyo ndio itakuwa ya second kupata hiyo mchele kutoka kwa feeding hopper. So from there hiyo kitu inatoa pre cleaner inatoa yale maganda ambayo haikutolewa vizuri na wakulima. Sometimes kuna kuanga na mawe mingi mingi kubwa na ile kidogo kidogo. Hiyo inatoa hata hiyo mawe kubwa na hiyo straws yenye zimebaki kutoka kwa mkulima. Tunabaki na mchele yenye iko safi na ile tumawe kidogo tunapita, tuna another machine destoner. Hiyo ndio inatoa hiyo mawe kidogo kidogo destoner. So then from there tunakuja inaleta mchele inakuja tu kwa elevator number 3 yenye inalete kwa dehusker yenye, yani hapo ndipo sasa milling starts. Tunatoa ile maganda kwa hiyo dehusker ya juu inakuanga ni husk. From there tunapata brown and somehow mixed with pande yenye haikuwa imekomaa vizuri kutolewa nini hiyo husk. Tunakuja sasa kwa another machine called separator. Hiyo kazi yake ni kuseparate the pande one and the brown. The pande goes back through the pipe to elevator number 3 yenye inaleta mchele kwa dehusker or huller. Kuna yenye inakuanga imechanganya kiasi na pande na brown. Hiyo nayo inarudishwa kwa elevator number 4. Zinakuja zimepangwa hivi. Sasa hizo vizungi ziko kwa separator. Sasa tukisha toka hapo kwa separator, tunaye elevator number 5. Sasa tumeingia kwa whitener number 1. Hiyo sasa inatoa ile kangosi ya brown yenye iko juu ya brown rice. Inatoa hiyo kangosi inakuanga ni brown. Tunakuja kwa whitener number 3. Sasa yenye imebaki haijatolewa kabisa ndio ikuwe white. Hii ndio inakuja kumalizia hiyo ka brown rice, ka brown color kenye kako brown rice. From there tunakuwa na elevator number 5 ndio inaleta kwa whitener number 1. Elevator number 6 ndio inaletwa na whitener number 1 ikaleta kwa whitener number 2. So from whitener number 2 tuko na elevator number 7. Sasa hii nayo ndio inakuanga ni polisher. Juu kuna kale kafumbi kana acho kwa mchele ikisaa polish, ikisaa kuwa whitened, kana kuanga ni kafaini sana ka white. Hii nayo ndio inakuja kupolish hiyo kitu, na inakuanga ikipita mbele hakunanga na hiyo kafumbi, unaonanga ati ukiweka mchele unaona mkono yako inakuanga ni white. From here in this three whitener machine tunakuja kwa elevator number 8. Number 8 now ndio inatuletea kwa grading. Sasa hapa ndio tunapata the product yenye tunatarajia kuuza na kuna venye tuna iset.
Niambie hapo kwa settings za kupata grading mzuri sana. Umetoka elevator number 7 iko sawa kabisa, umefanya polishing tukaanguka number 8. Lakini sasa hapa kuna grading ambayo inafanyika hapa.
Sawa.
Nifafanulie hapo kwa grading.
Sasa ndio tupate hiyo grading, tunabadilisha visungi yenye tunatumia wakati tunasiaga. Okay, ikiwa mchele ni mbaya na ifiki, yani imevujika kiasi, tuna mahali tuna regulate hiyo broken isikuwe mingi, kwa hiyo mchele tupate ile the actual broken percentage yenye tunataka, and it is through the sieves that tuko nazo.
So hiyo inakupatia grading vile vile.
Yes. Yeah.
So mna grades ngapi ambazo nyinyi mnachukua sasa? Kama ni number 1, 2, 3, unahesabu ni ngapi?
Ni nne.
Okay.
Kuna grade number 1 yenye tunapeleka direct kwa soko. Kuna grade number 2 yenye tuna, yani hiyo grade number 2 sometimes inakuanga na whole grains.
zenye ziko ndani yake. Tuna grade 3 ndio broken na tuna grade 4 na ndio chicken feed. Zote zinatokanga hapa.
Baada ya kupata grading, ni nini inafuata ukishafika hapa sasa?
Sasa kutoka kwa grader au grading, after grading tuko na elevator number 9. Kutoka kwa elevator number 9 tunaendanga kwa
Nini inafanyika kwa 9?
9. Inatoa ile grading, grade yenye umepata kwa hii grader ndio inapelekwa kwa number 10 ndio ifike kwa color sorting machine. Sasa kwa color sorting machine kuna sasa hii mchele yenye tunafanyia kazi iko na choppy things ndani yake, yani yellow traces, mawe kidogo to black, or if there is another pande passing through by mistake from separator. Sasa kufika kwa color sorter, hiyo vitu vyote ndio inatolewa na color sorter ndio tupate pure product yenye tunatarajia kupata ya kuenda soko. Yes.
Kuanzia kule kuwasha. Kuna mahali ambapo nadhani wakati tumeingia tu haujanifafanulia namna tunawasha mashine.
First of all, tuko na compressor yenye inaleta pressure kwa color sorter. Hiyo kwanza ni gurumise. Ni drain water yenye iko drain maji yenye iko ndani kwa hiyo tank, hiyo mtungi ya compressor isiende kuharibu nini color sorter. Juu ikifuruta ndani ya color sorter inaweza kuwa inaleta damage kwa either motherboard or other electrical things that are inside. Kutoka hapo ndio nakuja naangalia machini kama iko sawa, kama kuna mzigo nyuma nisigurumize ndio ikule stima bure. Nikishapata iko na mzigo nyuma na tayari watu wangu wako sawa na wamejipanga, sasa ndio nakuja naanzia na blowers.
Aya, basi twende tuone namna hiyo kazi.
Yeah. Compressor ndio iko hapa chini, eh? Iko hapo chini. Sasa hii ndio moto yake iko huko. Sasa nimefungulia. Hii ndio moto yenye inatumika kwa hii color sorter na hiyo na blowers yenye ziko hapa area hii ya color sorter, eh. Nimeweka hiyo on. Sasa
Sasa hapa inawaka.
inawaka. Tuanze na compressor, yani pressure iingie. Sasa nikafungua hiyo ndio inaleta nini pressure ndani. Kwa hiyo color sorter kufika hapa kuna gauge yenye tunaangalianga kama pressure iko inakuanga ile 2 bars pale. So unaona this gauge hii black iende up to 2 bars. Ikienda hapo saa iko ready kufanya kazi.
Fanya kazi.
Sasa nakuja naifungulia.
Hiyo ya inakaa watch hivi.
Juu kiasa ikiwa hivyo itakuonyesha iko low pressure. Ikiwa red kuna ile lines zinaonekana ikiwa red. Yeah. Na ndio inakuonyesha kama pressure iko sawa ama inahitaji more pressure. Sasa inakuambianga low pressure, low pressure, low until 2 bars kwa ile gauge ifike. Unaona, nakwambia low pressure.
Bado itakuja iko red hapo.
Low pressure, low pressure. Juu haiwezi fanya mzuri, hata haiwezi kafunguka kama pressure ni less ndani yake.
So wewe unafanya nini?
Na ngojea tu ile ifike 2 bars, the maximum pressure that uses.
Okay.
Unaona? Eh?
Sasa
Sasa ikifika kwa 2 bars ndio inakuja inasimama, haionyeshi low pressure tena, lakini inaendelea kuambia iko ready. Sasa ikiwa na mzigo unakunja, unaweza fungulia ipeleke na ianze kuselect zile black and yellow traces zenye zitakuwa kwa white rice. Sasa hii kama iko ready, tunafungua hizi blowers, eh?
tungoje iko ready, sio?
Hizi eh? Tunafungua hiyo blower, ndio kale kavumbi kandogo kandogo katakuwa kameingia kwa color sorter, inafuruta nje isikae kwa color sorter.
Hiyo ni blower. Tumeshaanza na karasota na blower yake na tukaona pressure iko sawa. First, juu tunaenda kuchukua mchele, tunaanzia na elevator number 12 yenye iko hapo mbele. Ikiwa kama kuna mchele ilikuwa kwa hii karasota, nikifungulia isiende ikakwame juu imesimama. Tunarudi kwa elevator number 10, tunaita kwa 11, then 10.
11.
Tunakuja kwa 9.
Pole pole tu.
Tunakuja kwa elevator number 9. Then
Tunaangalia tena.
tunaangalia tena hii. Na sababu hakuna kitu, unaweza kwanza iache tu hivyo, ingoje mzigo ndio ianze kuland. You can skip this one or we can also start it.
Okay.
Number 8 tunagurumisha bado. Then white polisher number 3 tunaiweka on. Tunaanza na ile iko kwanza pale, na ndio ile elevator number 12 inaanza. Tunakuja hiyo 9. Okay. Then tunaingia kwa grinder sasa. Ndio tunachukua mzigo nyuma tupeleke mbele. Tunakuja kwa grinder, ndio hiyo, na ndio imeanza sasa. Tukuja kwa number 8. Tunaipeleka kwa grinder. Sasa tuko kwa polisher na white na polisher number 3, na ndio ya finishing ya polishing. Na ndio hii hapa. Tunaiweka on. Na kwa sababu sasa polisher zimeanza kazi, tunakuja tunaweka blowers ambulan, tunaweka hizi blowers supply. Hii ni airlock na hii ni blower itself. Airlock hii ikileta, ikivuruta nini hewa, ifika kwa ile hopper ya bran inafungia, ikirelease inaleta bran chini. Kwa hivyo ina rotate. Once it rotates, it releases the bran and the air inside inakuja chini, ndio isiende kule nje. Tunakuja kwa elevator number 7 ndio ipelekee polisher number 3. Juu kama kuna bran iko ndani inakuja inachukuliwa kwa hizo nini, kwa hizo polishers. Tunakuja kwa hii number 2, whitener number 2, na ndio hiyo whitener number 2. Then tuna 6, kuna 6 hapo. Na ndio hii ndio inaleta hapa, ndio inaleta hapa sasa kwa whitener number 2. Tukuje sasa kwa hii, na ndio hii hapa, ndio hiyo. Sasa tulete sasa, unajua hii ni ya brown, ndio ina receive brown kwanza kutoka kwa separator. Tunaleta na number 5, ndio hii hapa. Sasa umeona hiyo? Pande ya mbele nimemalizana nayo. Hiyo ni pande ya mbele. Sasa hii tunaacha tu hivyo. Tunakuja tunaweka number 4 on. Ndio tunaleta mzigo. Number 4 ndio hiyo. Na inaendelea sasa. Tunaenda sasa kwa number 3. Halafu hara. Hara ndio ile. Kisiagi itself ile hara the husker. Ndio sasa tumeiweka on. Ndio hiyo. Hiyo. Na kuna mbulo sasa ni mbulo sasa. Ndio sianze kuvuta ile hewa kule. Na ndio sasa tunazianzia hapa. Kuna hii blower number 1. Ndio hiyo. Blower number 2. Blower number air lock number 1. Hizo hizo. Kuna blower number 2. Hii ndio ya husk sasa. Kufika hapo tunaanza na blower number 1 yenye inatoa light grains za pande zenye hazijakomaa mzuri kwa shamba.
Blower na airlock yake tuna anza nayo. Then tunakuja kwa blower number 2 na hii airlock yake. Hii ndio sasa inachukuanga husk, inapeleka nje after kutolewa na mashine ya dehusker. Sasa hapa tukifika tunakwenda kwa destoner, ilete kwa number 3. Destoner ndiye huyu na ndiye yule. Hii sasa inatoka kwa band cleaner through elevator number 2 kwa destoner. Yeah.
Ndio uchafu tutoe hapo.
Uchafu itolewe. Sasa hapa ni kutoa nini husk sasa, ile ganda ya juu ya mchele ndio ipelekwe nje, tubaki na brown rice ndio tuweze kurudisha pande through elevator na through meter number 3 irudishwe kwa dehusker, na yenye imechanganya na pande bado irudishwe kwa elevator number 4 ndio ikuja hapa tena. Ndio hii wakati inaendelea kufanya kazi tubaki na brown rice pekee tupeleke mbele, na ndio naanza sasa. Lakini tukiona kama haitoi vizuri ile ganda, naweza adjust hizi rubber rollers zenye ziko hapa, itakuanga hivi, ndio hizo iko hapo. Sasa uliona iko hapo. Sasa ukifungulia ndio naona sasa imeweza kutoa husk ndio ile kule, unaona ndio hiyo ile inatoka, husk ndio ile. Sasa hii mchele ndio hii, ndio sasa imechanganya brown na pande. Sasa hii pande ndio inafanywa separating hapa, ndio ipelekwe kwa number 5 kwa white na number 1. Sasa hii tunafungulia, ikitoa natoa mchele hii ndio inakunja kwa elevator number 5, kwa hii hapa tunafungulia hii ndio mchele ingie. But kabla hatujafungulia hapa, tuna check kama imefunguliwa huko ndio ipeleke kwa namba 5.
Tumeshukuru sana, asante sana.
Welcome.
Sawa. Kwako mtazamaji ambaye umetufuatilia, bila shaka hali ndivyo hivyo sasa, baada ya kufanya mchakato mkubwa kutoka katika kiwanda hiki, na tunao ule tunaita mchele sasa. Sherehe tunayo, hatunayo? Bila shaka tuna sherehe baada ya kufuata utaratibu huo. Angalia mchele wetu mweupe kweli kweli, kesho yake tunakwenda kupika. Tukipika mate yako yanakudondoka wewe, kwa sababu wali muhimu.